Mtoto wa P Funk Majani na mzazi mwenzake Kajala. Mtoto anaitwa Paula. Alikuwa ikionyeshwa akifanyiwa kitendo cha ngono. Hiyo ni video ambayo ilisambaa kwa muda mrefu, lakini hapa katikati ndio ikaanza kuibuka zaidi. Sasa watu wakajaribu kuwatafuta wazazi wake, lakini mimi nikajaribu kwenda deep zaidi kumtafuta bwana P Funk Majani kuzungumzia issue kama mzazi, anazungumziaje kile kitendo.
Cha kwanza inashangaza jinsi watu wanavung'ania, huyo ni mtoto wenu, mtoto wenu, wakati sisi wazazi tumeona video, tumemtambua sio yeye hapo hapo, umenielewa? Lakini inasikitisha mtu kwamba hana maisha, anang'ang'aniza kitu ingalau tu sijui kinamfurahisha roho au sijui nini, lakini kitu kikubwa wazingatie kweli yule binti ana wazazi wake, na ile video inavyosambaa wazazi wake wanaweza kaja kuiona. Unaweza kukuta mzazi ana pressure au nini, mmoja akapata shida kutokana na hizi hizi kusambaza, umenielewa, kuileak kila sehemu. So kiubinadamu kuna namna moja au nyingine wanamaibisha huyo binti, umenielewa?
Yeah.
Na yeye ni binadamu, sio kwamba hatujawahi kuona movie za ngono, si zipo kuna mtandao tele. Kwani mara ya kwanza kuona mtu anafanya ngono?
So mara kwanza.
Sio mara ya kwanza, lakini kwa sababu amefanana na mtu amekuja kusambaa. Angekuwa hajafanana naye, kuna mtu angejali, singechukulia tu kama hii video ya kawaida tu. Umeshanielewa?
Yeah, true.
Exactly. So ni hicho tu kwa ufupi. Na ingekuwa mtoto wangu kuna video, nadhani usingenisikia naongea kwenye redio au nini, ungeona tu video nyingine ya huyo mshikaji sasa, naye anashukiwa kwa sababu mtoto yuko chini ya nani 18, mtoto mwenyewe ana miaka 12 anaingia 13.
Au
So lazima uzingatie, eh? Kama mzazi kungekuwa na tatizo kubwa, kwa sababu ningemfuata binti ningemuuliza haya ni nani huyu, angeniambia mtu fulani, ningemfuata. Hata angekuwa mtoto wa kigogo singejali, kwa sababu kavunja sheria. Ushanielewa?
Yeah.
Hey, siku moja utakuja kuwa mzazi Crispin, alafu utaelewa uchungu wa kuwa mzazi.
True.
Exactly.
Yeah.
So namna moja au nyingine, hata binti wetu wanapata shida pia, itaanza kusambaa sehemu nyingine, watu labda hata shuleni, wazazi wa watu wengine wanaambia labda usikae karibu na Paula, muhuni yule au nini, kumbe sio yeye. You understand what I mean?
Yeah, true.
Yeah, that's all I gotta say, bro.
Kwa unaniambia kabisa ingekuwa mtu mwingine naye ingekuwa angefanywa vile vile pia.
Kabisa, kwa sababu mimi ni mzazi na uchungu wangu, ningechukua sheria mikononi mwangu. I wouldn't have let it go, my friend.
Yeah, true.
Umenielewa? Singecheka cheka, singeongea na redio, ningetenda kitu, especially kwa makamo yale. Angekuwa 16 ngapi, ungeanza kuelewa sio umri ule, mtu yuko form 1, haiwezekani. Unanielewa? Lakini
Yeah. Okay, mazingira ambayo mmemtengenezea mtoto wenu ili asikumbane na issue kama hizi.
the good thing is Paula hana nafasi ya kufanya hivi vitu. Shuleni kwao wako very strict, hata wazazi kuonana naye ni shida, ni mara moja kwa mwezi tu ndio visiting day, sio kwamba kila weekend mnaweza kwenda. Cha pili, akitoka shule anakuwa kuna mazingira ambayo hana nafasi ya kufanya upuuzi kama huo, umenielewa? Muda wote she's under adult supervision.
Okay.
Kingine, ye mwenyewe namjua, namtambua, na kitu kizuri napendaga kumchallenge sana, namwambiaga sitakaji kuona ukifanya hivi na hivi. So yeye anajitahidi sana kumfurahisha babake zaidi kushinda hata mamake, just kuprove kwamba that I can be a good girl, naweza kaa decent, naweza kaa, umeelewa, sitatoka kwenye mstari kwa ufupi.
Oh yeah.
Kwa sababu kusema ukweli mazingira yake Kajala na jinsi anavyomexpose, hiyo ni tatizo, na nishamwambiaga sana mamake, ila mamake unajua haichukulii vile, yeye anachukulia kama sifa. She's proud of her daughter, ndio maana anapenda kumpost, kukuwa naye kwa sababu ya kuwa proud tu, sio kwamba anamexpose, sijui anamtafutia wachumba au nini, no. So that's what it is, bro.
Ah, okay. Hivi Paula ana account yote kwenye mitandao ya kijamii? Maana kuna account kibao kwenye Instagram, Facebook, maana kuna account zinasambaa sana.
No. Paula hana hata simu. So inakutaga mtu sijui anajiita Paula Kajala, sijui, oh, I miss you daddy, mtoto wangu sasa kinachochekesha. So anachofanya wanachukua picha kwangu, wanachukua picha kwa Kajala, ana repost, anajifanya yeye mtu fulani, umeelewa?
Yeah.
So Kajala akiweka picha mpya, yeye anachukua anaiweka, au anakumbushia za zamani anaweka hivyo hivyo. Ziko nyingi, tumechunguza ziko kama 4. So nachotaka kukufanya, nimejaribu jana, sijui kwa nini inagoma. Kuna sehemu unaweza ka report na unaweza ka report kama mzazi.
Yeah.
Kwamba unasema kuna mtu ana impersonate account ya fulani. So nimefuata procedure zote, nimejaza zile nani zao, identity zao zile za zile account, ikaomba kuweka picha, inabidi niweke sasa kitambulisho changu kuhakikisha ni kweli yule anaojifanya, umenielewa, ku report.
Yeah.
So ukifika pale inagoma, inarudi. So I'm going to try it again because hizo accounts lazima zifungwe tu namna moja au nyingine, yeah, kwa sababu sio msanii, sio maarufu.
Yeah, true.
Umaarufu unakuja kutokana na mamake, lakini yeye anatakiwa awe mtu wa kawaida, aendelee na masomo, aweze kafika mbali kimaisha. Lakini mimi sitaki binafsi awe hata msanii kwa namna moja au yote nyingine. Very simple and easy, bro.
Okay, wewe kama mzazi labda kuna hatua yote ambayo mnaweza kuchukua kisheria zaidi kuweza kuhakikisha kwamba hivi vitu havimchafui mwanenu vikaza kumharibu kisaikolojia, kwa sababu anakuwa na atakutana navyo?
Well, basically cha kwanza ni I mean, hauwezi ka control kila kitu, lakini hatua za kuchukua ni kama hizo, kumdhibiti vitu fulani na kumsomesha, na simaanishi shule, lakini ile kukaa naye chini, kumwelimisha ili aweze akachagua, ngoja niongee Kiingereza, so she can make the right choices, akachukua uamuzi bora, sio kukurupuka tu na kufanya vitu ambavyo sivyo, kwa sababu pia kuna magrupu anavyozidi kuwa, akishafika 16 ndio hatari zaidi sasa, unanielewa?
Yeah, true.
Lakini so watu wale atakuwa nao, saa zingine wanaona huyu mtoto wa maarufu, mtoto wa Kajala na P Funk, unajua anaweza kawa anamshawishi vitu na vitu kama hivyo.
Yeah.
So we're going to be very careful, na baada ya hii kutokea lazima niwe makini sana sasa hivi.
Okay, my brother P Funk, thanks sana ise.
Yes sir, asante bana, karibu nyama baadaye.
Ah, okay, what time natakuwa nije hapo?
From 4 2 2 watu wanakuja, 4 nyama tunakula.
Ah, okay, no, I'll be there, my brother. Thanks a lot.